Kwa siku za hivi karibuni watu wameingiza haki za binadamu kwenye masuala kama ya ushoga na mapenzi ya jinsia moja. Wanasema ni haki za binadamu. Sasa wataalamu walioko hapa leo waje watufafanulie hilo. Lakini viongozi wa dini ambao mko hapa kwa wingi wenu wa madhehebu mengi, nalo mtusaidie kama hilo ni haki za binadamu au masivyo. Mimi ninavyofahamu hayo ni makosa ya jinai, na makosa ya jinai hayawezi akapata heshima ya kuwa haki za binadamu. Na kila kosa la jinai linatibu tatizo fulani katika jamii. Kwa siku za hivi karibuni, kama nilivyosema, kumekuwa na ongezeko la ukatili wa kijinsia, makosa yanayohusiana na ukatili wa kingono, pamoja na hoja kwamba ushoga na kubadilisha jinsia ni haki za binadamu. Hizi ni hoja ambazo kwa sasa hivi hazikwepeki kuzijadili. Lakini sio tu kuzijadili, kuweka msimamo wa nchi kama Tanzania tuna msimamo gani? Semina hii inakusudia kupata matokeo hayo, kusikia kauli za wataalamu wetu, kusikia kauli za viongozi wa dini, kusikia kauli za viongozi wa kimila, kusikia kauli za wadau wengine mbalimbali. Na kwenye hili tunaongozwa na dini zetu. Lazima viongozi wetu wa dini na waumini wa dini na madhehebu yote tuongee kwa msimamo mmoja. Kwenye hili tuongozwe na maadili, mila na desturi ambazo tunazo kama Watanzania. Kwenye hili tunaongozwa na sheria. Na ndio maana wanasheria na tume ya kurekebisha sheria imekuja na ajenda hili. Adui yetu mkubwa kwenye hili jambo ni kitu kinaitwa utandawazi. Ni kitu kinaitwa utandawazi. Mtu akikwambia hebu fungua dirisha ili hewa safi iingie kwenye chumba, jua kwamba itaingia hewa safi, lakini wataingia na wadudu. Wataingia na inzi, wataingia na mbu, na watakuletea malaria. Kwa hiyo anayekwambia fungua dirisha ili hewa safi iingie, inabidi ulichukulie hiyo hoja kwa makini. Hakikisha umeweka wavu ili hewa iingie, lakini wale wadudu wasiingie. Sasa jamii yetu imefungua dirisha pasipo kuweka wavu. Tumeingiza hewa na wadudu. Tuna kazi sasa ya kuhakikisha kwamba tunaweka ule wavu, tunapambana na wadudu walioko ndani tuwamalize, ili hewa safi iendelee kuingia. Nalisema hili kwa sababu utandawazi hauepukiki. Lakini tunapokumbatia utandawazi, lazima tujue madhara ya utandawazi ili tuweze kudhibiti madhara hayo. Tupate manufaa ya utandawazi, lakini tuweze kudhibiti madhara yake. Na kwenye hili, kama nilivyosema, kila mtu ni mtaalamu kwenye eneo lake. Nategemea kwenye semina kama hii ya leo kila mtu aweze kuchangia, lakini kila mtu aweze kuja na ufumbuzi wa tatizo hili. Tumeona jitihada za viongozi wetu wakuu wa nchi. Juzi juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, rais wa sita, Amelisemea jambo hili. Amesema kwetu sisi si haki za binadamu. Katika haki za binadamu kuna confusion nyingi sana pale, hasa kwenye jambo swala la universality of human rights. Je, haki za binadamu ni universal? Unaweza ukazi apply duniani kote zikawa sawa? Haki za Wamarekani ndio haki zetu sisi? Haki za Waarabu ndio haki zetu sisi? Haki za mtu ambaye haamini dini yoyote ndio ni sawa na haki za mtu ambaye anaamini dini fulani? Kwenye hili lazima tuliweke sawa, na Mheshimiwa Rais ametupa mwongozo kwamba tunaongozwa na mila na desturi zetu, tunaongozwa na imani zetu za kidini, lakini tunaongozwa na sheria ambazo tumejitungia kama nchi, kwa sababu sheria hizi ndio matakwa ya Watanzania, waongozwe vipi. Sasa hawezi kuja mtu anatuambia kwamba unajua sheria yenu hii ni mbaya. Nasema kwa nini? Kwa sababu haifanani na sheria yetu. Tuambie ya kwako wewe ndio mbaya kwa sababu haifanani na kwetu sisi. Kwenye hili lazima tusimame imara. Lakini pia tumemsikia makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi mbalimbali wakiongelea jambo hili. Lakini tumewasikia viongozi wa dini wakikemea kadhia hizi kwa sauti kubwa sana, kwa sauti ya juu sana. Maandiko yote ya dini zote inasema ndoa ni muunganiko mtakatifu kati ya mwanamume na mwanamke. Hivi leo unataka mtu aje atuambie sisi tukabadilishe Korani takatifu? Hivi leo aje mtu atuambie tukabadilishe Biblia? Sasa wenzetu wanajaribu kufanya mabadiliko hayo, na wanasema kwenye Biblia wanataka Biblia iwe gender neutral. Yaani wanaposema Baba Mungu, wanataka Biblia ifute ile baba, iseme tu Mungu. Kwa nini? Wanasema ukitaja jinsia hapa kuna watu wanaitwa Q na I. Sasa tunakoelekea, viongozi wa dini tuna kazi kubwa, lakini na sisi viongozi wa serikali tuna kazi kubwa zaidi. Lakini wadau muhimu zaidi hapa ni asasi zisizo za kiserikali ambao wana wajibu wa kuisaidia serikali kuhudumia jamii. Serikali haiwezi kufika kila sehemu. Hizi asasi zisizo za kiserikali ni muhimu sana kwenye kuchangia masuala mbalimbali ambayo serikali ingeweza kuchangia. Lakini hivi karibuni nilisikia taarifa ya Dr. Mwakyembe akizitaja baadhi ya asasi, kumbe baada ya kuchangia wao wanarudisha nyuma maendeleo haya. Sasa ina ukweli kiasi gani forum kama hii itakuwa na fursa ya kuchangia? Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba tuheshimu haki za binadamu, lakini tusitumie haki za binadamu kama kichaka cha kupitisha haya mambo ambayo ni kinyume na imani za dini zetu, kinyume na maadili zetu, kinyume na miongozo ambayo sisi tumejiwekea kama Watanzania. Tuheshimu sheria, na kama sheria zina matatizo na ni mbovu, basi tuzifanyie mabadiliko haraka inavyowezekana. Na sisi wizara yetu tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko ili kuwa na sheria ambazo zinahudumia jamii na sio jamii ihudumie sheria.
Tusipoheshimu sheria kwa kisingizio chochote kile, hatutaweza kupata haki. Ili tuwe na haki, lazima tuheshimu sheria, kwa sababu katiba inasema kuna usawa mbele ya sheria. Kwa hiyo tuheshimu hizo sheria ili tujenge jamii iliyo na haki. Haki itatupa usawa. Kama hakuna haki, hakuna usawa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.